Asubuhi ingine ya baraka, tukielekea kilele cha kutamatisha wiki. Sasa tumeingia wikendi. Naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mungu kwa kuwa wengi walitamani kuona siku hii hawajapata, lakini kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu na kibali katika maisha yetu ameweza kutujalia kuwa hai. Tuna kila sababu la kushukuru Mungu kwa upendo wake mkuu na zaidi ya yote kwa mengi yale ambayo amefanya katika maisha yetu. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukashirikiana na mtumishi wa Mungu na hapa tukapate kusikia yale Mungu ameandaa kwa ajili yetu, na kualika ili tukawa kwa pamoja na tukapate kusikia sauti ya Mungu. Karibu sana tukapate kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu na apewe sifa. Mtazamaji wangu, ni siku ingine mpya, siku ya Ijumaa ambayo Mungu ametujalia kukutana mara tena katika runinga yetu tuipendayo Undugu TV, katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Mimi ni Pastor Antony Njagi Mutuku kutoka katika kanisa la Africa Brotherhood Church Iviani. Jana nilikuwa mahala hapa na tukaweza kujifunza neno la Mungu kuhusu nguvu za msalaba. Na siku ya leo Mungu ametujalia nafasi nyingine ili tuendelee kujifunza neno lake tunapoelekea Pasaka wiki ijayo. Siku ya leo ningetaka tujifunze kana kwamba ni kwa neema tumeokolewa na ni kwa neema tunaokolewa. Kama vile jana tuliweza kujifunza neno la Mungu pamoja, tukaweza kuguzia kuhusu nguvu za msalaba ambazo zinaleta wokovu. Jana tuliona ya kwamba msalaba ulileta ondoleo la dhambi. Tuliona ya kwamba msalaba ulileta amani. Tuliona ya kwamba msalaba ulileta uponyaji wetu. Tuliona ya kwamba msalaba ulileta wokovu. Ha? Wokovu huu si kwa sababu ya matendo yetu mema, bali ni kwa neema. Haleluya! Mtazamaji wangu, ni kwa neema uliyeokoka umeokolewa. Ni kwa neema tumeokoka, si kwa yale matendo yetu. Tunapoelekea Pasaka, tunakumbushwa ya kwamba ni kwa neema Kristo aliweza kutuokoa. Hivyo neno la Mungu ambalo tunajifunza leo, tunajifunza ya kwamba ni kwa neema tumeokolewa. Mpendwa mtazamaji, inatupasa kutambua upendo wa Mungu usio na kifani. Upendo wa Mungu, alitupea mwana wake pasipokuwa na matendo ya kupendeza yeye, si kwa matendo mazuri ambayo tulikuwa nayo ili Mungu amtoe mwana wake. Ni kwa neema Yesu alitundikwa msalabani ili tupate ondoleo la dhambi. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi 9 tunasoma ya kwamba hatukuokolewa kwa nafsi zetu wenyewe wala kwa matendo yetu, bali ni kipawa cha Mungu. Ha? Ni kipawa cha Mungu. Haleluya! Kuokolewa ni kipawa kutoka kwa Mungu. Ndiye anatupa ufunuo jinsi ambavyo tunaweza kufikia uamuzi wa kumkiri Yesu kama Mwokozi. Haleluya! Wewe uliokoka, uliyeokoka, usimdharau yule ambaye hajaokoka. Hii ni kwa sababu hata yeye hata na wewe ulikuwa kama yeye. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu ukapata ufunuo na kuokolewa. Tuwaombee hata hawa tunawaona ni waofu, wale ambao hata wanaonekana ni ovyo maishani. Tuwaombee ili neema hii iwafikie. Ni kwa sababu mimi niliokoka, wewe uliokoka pia ulikuwa mwovu, pia.
Pia hata na wewe ulikuwa ovyo, lakini kwa neema ukapewa ufunuo naye Roho wa Bwana, ukafikia kuamua na kumwamini Yesu, ukaokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tukishatambua ni kwa neema tumeokolewa, basi inatupasa, jambo la kwanza, yaani inatupasa mtu awaye yote asije akajisifu. Kama unatambua ni kwa neema, hautajisifu na huku kudharau wale wengine. La hasha. Tunapaswa kunyenyekea chini yake aliyetuokoa, na pia tuwatambue hata wale watu wengine, na tujue ya kwamba kama vile wao umeokoka kwa neema, hata na wao wanaweza kuokolewa. Hivyo usijisifu na usione kama umefika mbingu bado. La hasha. Mpaka tukae katika ule unyenyekevu. Tunafaa kujipeana kuishi kama wale wamesamehewa dhambi zao. Tukishatambua ni kwa neema, basi tujipeane kuishi kama vile ama kama wale waliosamehewa dhambi zao. Dhambi isitawale tena miili yetu, bali tuenende na upya wa uzima. Haleluya. Jambo lingine, ukitambua ya kwamba ni kwa neema, kwa neema tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Matendo haya mema si kwa uwezo wetu tuyatende, lakini matendo haya Mungu aliyatengeneza tokea awali ili tuenende nayo. Mungu alitengeneza matendo ambayo ni mema na ambayo tunafaa kuenenda nayo. Kwa hivyo hata kutenda mema hakutokani na mtu mwenyewe, hakutokani na uwezo wa mtu mwenyewe, hakutokani na hekima ya mtu mwenyewe, bali kule kutenda mema ni nguvu zake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao tumeokolewa. Ndio tumesema pale mwanzo tusijisifu, maana ni kupitia nguvu za Mungu tunatenda yale matendo mema, matendo yanayostahili, matendo ambayo hata yatakuwa baraka kwa wengi. Ni kwa neema unaweza kusimama imara na kuhudumisha wokovu wako. Ha? Ni kwa neema unaweza kuendelea kutenda matendo mema ambayo ulitengenezwa ili uenende nayo. Ni kwa neema, si kwa uwezo wako, si kwa hekima yako, si kwa utendaji wako, la hasha, ni kwa neema. Mpendwa mtazamaji, ili tuendelee na neema hii yake Mwenyezi Mungu, inatupasa kukaa katika kumshukuru Mungu kwa neema. Kumshukuru Mungu kwa neema tuliyokwisha kuipokea na kumuona, ili tuweze kudumisha na kumuomba ili tuweze kudumisha matendo mema ambayo yanaonyesha tunatambua neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba inatupasa kukaa katika kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya hii neema tuliyokwisha kuipokea na kumuomba ili tuweze kudumisha haya matendo mazuri ambayo yanaonyesha tunatambua si kwa uwezo wetu bali ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu latupa matumaini makuu. Hata wale hamjaokoka, neema hii yake Mwenyezi Mungu ingali. Ni kwa sababu katika Waibrania 7 mstari wa 25 tunasoma hivi: naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Neema hii ingali, mtazamaji wangu, hata saa hii sasa hivi unaweza kupokea neema hii Ukipiga hatua na useme sasa hivi nitamwamini Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, unapokea ile neema, maana mlango umewekwa wazi, na Biblia inasema ya kwamba naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao. Kwa hivyo hata saa hii ukimjia yeye, ile neema itakufikia. Na anatuombea, anaombea kila mmoja wetu ili tufikie hii neema. Kristo angali anakutazama wewe na kukuombea ili uweze kupokea neema hii. Leo ukisikia sauti yake kupitia hiyo neno, usifanye moyo wako mgumu. Karibia upokee neema hii kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mapenzi yake Mungu si mtu awaye yote apotee, bali anataka kila mtu aokolewe na kuishi milele. Na ndio tunasoma katika Luka 19 mstari wa 10. Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Pendwa mtazamaji, usione kana kwamba huwezi kuokoka. Wengine wanasema nikiokoka leo nitaweza kweli kudumisha wokovu? Nitaweza kweli kusimamia wokovu? Na mimi nakuambia si kwa uwezo wako baada ya kuokoka utasimamia wokovu wako, bali ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema utaokoka na kwa neema utadumisha wokovu wako. Je, unajua hata kuwa na kipindi kama hiki cha Manyunyu ya Baraka ni neema ya Mungu? Hata wewe kupata wakati wa kuketi na kusikiliza ni neema umepewa na Mungu. Kupitia kipindi hiki utaweza kupata ufunuo, ujue vile neema ya Mungu ilivyo, na hivyo utaweza kuipokea neema hii ambayo ni wokovu wake Yesu Kristo na kuwa na tumaini la uzima wa milele. Ndugu mtazamaji ambaye umeokoka, usione haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo alimwambia Timotheo katika waraka wa Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8, alimwambia kwamba endelea kushuhudia kuhusu neema hii ya Mungu pasipo kuogopa. Alimwambia aendelee kushuhudia kuhusu neema hii pasipo kuogopa. Ingawaje Paulo akimwandikia Timotheo alikuwa amefungwa gerezani, lakini anamuhimiza Timotheo na anamwambia usiogope kuendelea kuongea juu ya neema ya Kristo hata kama amefungwa kwa ajili ya ile neno. Kwa hivyo hata unapopitia hali ngumu, vumilia na ujue ya kwamba kwa neema yake Mwenyezi Mungu na kwa kadri ya nguvu za Mungu utaepuka na kuwa mshindi. Haleluya! Ni kwa maana ni kwa neema tunashinda, ni kwa neema hata tutafikia kumuona Yesu Kristo. Basi nikimalizia, mtazamaji wangu, kubali neema hii ya Mungu ikufikie kwa njia ya kumwamini huyu Yesu. Umwamini huyu Yesu, ujue ni kwa nguvu za kifo chake msalabani tuliweza kufikia hii neema na tukafikia kuokolewa. Tukidumu katika wokovu kwa neema tutaweza kumaliza vizuri. Kumwamini huyu Yesu ndiko pekee kutakuwezesha kuurithi ule ufalme. Utaweza kuokoka na kuokoa nafsi yako kwa nguvu za kifo, na utaweza kuepuka kuwa mshindi, na utaweza kuurithi ule ufalme wa mbingu kupitia neema hii yake Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, kwa neema tumeokoka, kwa neema utaokolewa, kwa neema utaendelea na mbele.
Kwa neema tutamuona Mungu. Bwana atubariki na abariki neno lake na tuzidi kudumu ndani yake Kristo, ni kwa sababu ni kupitia neema yake tutafikia uzima wa milele. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Najua ya kwamba si kwa nguvu zetu tuliokolewa, si kwa nguvu zetu tunaweza kushinda maovu ya ulimwengu huu, si kwa nguvu zetu tunaweza hata kudumisha ule wokovu tuliopokea kutoka kwake Yesu Kristo, lakini ni kwa neema. Jehova Mungu, naomba neema hii ikaweze kufunika kila mpendwa ambaye amekuwa akitazama runinga hii ya Undugu, ndiposa Jehova Mungu, kwa neema tukaweze kuendelea, kwa neema tukaweze kusimama imara katika wokovu wako Kristo, kwa neema tukaweze kuurithi ufalme wako. Hivyo msaidie mtazamaji na unisaidie na mimi mnenaji wa neno lako. Bariki wafanyakazi katika runinga hii ya Undugu, bariki nchi yetu ya Kenya, na Bwana Mtakatifu, tupe kukaa katika hii neema mpaka utakapokuja kutuchukua, tuweze kurithi ufalme wa milele na milele na kuishi na wewe milele na milele. Bwana, tusaidie katika kila jambo, na kama tumekosa kwa jambo lolote, Bwana utusamehe, ili kwa neema tuweze kukaa tukiwa na matumaini ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Hata tutakapokutana tena kesho, mpendwa mtazamaji wangu, Bwana awabariki. Haleluya.
Neno la Mungu limetujia na kila mmoja naamini ya kwamba amebarikiwa na nafsi yake imeweza kujengeka vilivyo. Neno hilo ni la msaada sana katika maisha yetu. Tumejifunza zaidi kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, kuwa na imani na zaidi ya yote kuwa na ushirikiano unaofaa naye Mwenyezi Mungu. Tukifanya hayo yatakuwa ya msaada sana na maisha yetu yataimarika na yatazidi kung'ara zaidi. Na kutakia wewe siku njema, nikikushukuru kwa kuwa umekuwa msaada sana, umekuwa msaada katika maisha yetu sisi kama familia ya Undugu. Hadi hapo kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.